Mimi walinieleza kama diwani, lakini nikalisema mbele, ingependeza sana ifahamike mama anapokuja kujifungua vile vitu anavyopaswa kubeba akija navyo, kwa sababu mpaka sasa hivi elimu ya kilicho bure kwenye kujifungua ni kipi, wananchi wanaki complain sana.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi napata shida sana hiki kitu, nafikiri huwa ninakueleza.
Mm.
Kwa hiyo nilichotaka kukushauri ni kwamba kama kuna uwezekano, kwa mfano ukienda Santa Teresa kimewekwa kabisa kwamba mama kuja kujifungua vifaa vyote ni 50,000 kule si private.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtu anakuja anasema anakuja hapa serikali, lakini anasema akija kufikia mahala kupata mtoto analipa mpaka shilingi 70,000, analipa mpaka shilingi 80,000 kwenye kituo chetu cha afya cha Zamzam.
Mm. Sawa.
Nikasema kwamba hili tutakwenda sasa, lakini ikikupendeza kwenye kamati zako huko ifahamika kabisa kwamba labda kama mtu hakuja, kwa sababu kuna vitu mtu anapaswa aje navyo, unajikuta wewe huwezi ukamwacha, unaamua kuvitafuta, unamwambia labda pengine avilipie, viwe vifahamike kwenye.
Yeah. Sawa. Labda nitolee ufafanuzi.
Huu ulikuwa ni mradi, nafikiri msingi unaona una muda mrefu sana, lakini uzuri wa msingi huu unaweza ukabeba ghorofa moja kwenda juu. Kwa hiyo ambacho tumefanikiwa kwa sasa, tumetenga fedha milioni 33 kwa mwaka huu, Mungu akitujalia. Tunataka kuinua hapa jengo moja ikiwa na odi mbili, odi ya watoto na odi ya wanaume, kusudi jengo lile kule libaki ni odi ya wanawake peke yao.
Ya wanawake. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hilo tunahakika nalo. Hivyo nikawa wakati anamalizia hapo nataka niwaeleze hiyo, lakini kama unavyofahamu sasa hivi hapa tunafanya operation, tuna chumba cha ultrasound.
Lakini kutolea ufafanuzi hilo swala kama mwongozo wa serikali unavyosema kwamba wakina mama kujifungua ni bure. Na sisi serikali ikileta hela ya basket fund, wamama huwa wanapata vifaa bure. Na ndio utaratibu. Ndio mheshimiwa bwana. Wamama kujifungua bure kabisa. Ikitokea sasa kwamba kuna changamoto ya, lakini kujifungua kwenyewe ni bure. Na tunawashauri mama wanapewa elimu pale kliniki kwamba kwenye maandalizi ya kujifungua utatakiwa uje na 1, 2, 3. Sawa. Ukikuta vipo sisi mama tutampa bure. Tukikuta vipo tuna duka la dawa ambao kwa mwongozo wa serikali ilisema vituo vyote vya afya viwe na maduka ya dawa. Haya maduka ya dawa yanauza dawa chini zaidi ili kuwasaidia wananchi. Sisi dawa zinazouzwa hapa kwenye hili duka la dawa, si ndio? Sisi Panadol tunauza shilingi 10. Si ndio bwana? Si ndio? 10, si ndio? Sisi dawa ya 15,000 kule nje sisi tunauza 8,000, 7,000. Yaani hatuhitaji kupata faida. Tunachotaka, mfano mama amekuja dawa hazipo pale kwetu, anaaja hapa anunua kwa bei nafuu zaidi kuliko kwenda kununua. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Zamzam. Kwa kifupi tu, kituo chetu cha Zamzam kilianzishwa mwaka 1978 kama kambi ya jeshi kipindi cha vita ya Kagera nafikiri. Lakini mpaka sasa kwa ujumla wake tuna jumla ya watumishi kama 80.
Hapa. Wako 80.
Wa serikali tuko 54 na watumishi wengine ambao wameajiriwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama MDH wako kama 20 na kitu. Tuna uzuri, Mungu ametubariki, tuna madaktari 5. Lakini naomba kusema tuna madaktari, tuna manesi na huduma zinatolewa. Lakini naomba tu kusema huduma zinazopatikana katika kituo cha afya Zamzam. Huduma ya kwanza, tunafanya upasuaji kwa mama wajawazito ambao wameshindwa kujifungua. Na mpaka sasa tuna zaidi ya kina mama 500 tumefanya operation na hatujapata tatizo. Lakini bado pia tunatoa huduma za magonjwa ya nje, yani OPD cases. Tunatoa huduma ya kulaza IPD. Nafikiri mheshimiwa, nakushukuru kwa kupenda kituo chako na mtendaji. Hawaendi popote. Kwa hiyo na wasifu wanalazwa hapa hapa.
Wanalazwa hapa hapa.
Lakini bado pia tunatoa huduma ya chanjo kwa watoto. Pia tunatoa huduma ya kliniki kwa mama, kwa baba, mama na watoto. Tunatoa huduma Za CTC. Nikisema CTC ni kliniki ya kufubaza wanaopata dawa za kufubaza
Virusi.
virusi vya ukimwi. Lakini pia tunatoa huduma ya uzazi wa mpango wenyewe tunatoa, lakini pia tunafanya screening ya kansa ya kizazi. Pia tuna huduma za maabara, lakini pia tuna huduma ya utoaji damu. Kwa hiyo sasa tunaweza kuongeza damu kwenye kituo chetu, lakini bado tuna huduma ya wodi ya wazazi.
Okay.
Kwa sasa kwa kweli wamama wameongezeka sana wanaojifungua kwenye kituo chetu. Zamani kabla ya maboresho yaliyofanywa na serikali ya CCM kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, tulikuwa tunaweza kulaza wamama kwa mwezi, tulikuwa tunaweza kupata akina mama 70, 80, sasa tunaenda mpaka wamama 200 kwa mwezi. Na yote ni maboresho ya serikali ya CCM chini ya diwani wetu mpendwa, anasimamia huduma zinazotolewa kwenye kituo chake vizuri. Kwa hiyo naomba tumpongeze. Lakini bado pia tuna huduma zingine kama za emergency, huduma za dharura. Kwa hiyo tuna mashine pale inaitwa wanaobanwa vifua na nini, tumeshaboresha. Kwa sasa hivi akija mtu mwenye asthma iliyobanwa tuwezi kumpeleka government tena.
Okay.
Tunamfanyia pale ndani ya dakika 5 kifua kimeachia.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ni maboresho ambayo tulionayo. Lakini bado pia tuna huduma za ultrasound pamoja na x-ray. Lakini pia kupitia hapo hapo naomba pia nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuletea x-ray mpya,
Digital.
digital x-ray mpya ya kisasa ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 250. Kwa hiyo naomba. Lakini bado pia kwa sasa tunategemea kuanzisha huduma ya meno. Pia tunashukuru serikali tumepata dental chair mpya ya kisasa.
Ah. Itafungwa sehemu gani?
Itafungwa, kuna chumba pale tumetenga.
Aha.
Kwa nafikiri baada ya muda sasa issue ya kuziba meno, sijui kutoa meno, kufanyaje, huduma zote zitafanyika hapa.
Safi sana.
Kwa mheshimiwa, naomba nikupongeze kwa hilo. Lakini bado pia tunatoa huduma ya upimaji ya VVU kwa wagonjwa wote ambao wanastahili kupimwa ukimwi wanapimwa bure. Lakini na kizuri zaidi tunatoa huduma bure kwa watoto chini ya miaka 5, wazee, mama wajawazito na makundi maalum. Na sisi sasa changamoto tulionayo, tunapokea watu wote. Kwa sasa kwa sifa ya kituo chetu tunapokea, tunaweza kusema wagonjwa kutoka mkoa mzima. Watoto, wazee, wamama. Lakini mtu akuja sema hana msaada, tunamsaidia. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaendelea kufanya hivyo kufuata miongozo ya serikali yetu inayotuamuru kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hizo ndizo huduma ambazo, baadhi ya huduma ambazo zinatolewa kwenye kituo cha afya Zamzam. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na huduma hizo pia tuna mafanikio ambayo yamefanyika. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, miaka miwili, tumefanya mambo makubwa sana katika kituo chetu cha afya chini ya diwani wetu. Cha kwanza ni ujenzi wa hili jengo ambalo tumesimama, jengo la X-ray. Hili jengo limejengwa kwa nguvu ya kituo tukishirikiana na mkurugenzi. Lakini pia siwezi kumsahau mbunge wetu Mheshimiwa Steven Byabato. Tunamshukuru sana, aliweza kutuletea mifuko ya simenti 100 kipindi tunaanza msingi wa hili jengo. Kwa hiyo mchango wake naye na yeye upo. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, jengo nafikiri liko kwenye hatua za mwisho. Nafikiri changamoto tunao ni milango. Nafikiri Jumatatu fundi atakuja afunge milango. Kisha ameweza kufunga milango mheshimiwa, mashine iko ndani tutaiona. Tutakachofanya tutaita watu wakaguzi, wale wa mionzi waje wakague. Wakishatupa certificate sasa kwamba kazi iendelee, nafikiri wagonjwa wote wataanza kufanyiwa x-ray hapa na ultrasound hapa. Lakini bado pia maendeleo mengine ambayo tumefanya, tumeweza kujenga kichomeo taka cha kisasa incinerator
Hongera.
kwa pale kwa milioni 25. Lakini bado pia tumeweza kupanua huduma zingine kama ambazo nimezitaja kwa mwanzo zilikuwa hazipo. Kwa hiyo tumeweza kuongeza hizo huduma zote ukiona kituo kilivyo. Lakini tumeweza pia kuweka walkway. Kwa sasa wagonjwa wetu hawezi kunyeshewa mvua. Zamani hizo walkway zilikuwa zipo kwa wenyeji wa kituo hiki.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi wagonjwa wangu anaweza kutoka OPD akaenda maabara, akaenda odini, akaenda wodi ya wazazi, akaenda kwa chumba cha upasuaji.
Akapata huduma zote.
Kwa hiyo na hilo tunashukuru mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini bado pia tumeweza kuweka usalama kidogo, ingawa sio mkubwa wa fence kwa wenyeji. Huku zamani watoto walikuwa wanacheza kituoni huku. Mtoto anachezea mpira huku, lakini tumeweka kuweza kuweka fence upande mmoja, ingawa bado tuna changamoto ya kuweka sehemu nyingine, lakini kulingana na budget tunaenda tunaweka kidogo kidogo. Lakini bado pia jambo ambalo ni zuri zaidi ni kwamba wagonjwa wameongezeka kuja kutibiwa kituo cha afya Zamzam.
Ndio nzuri hiyo.
Zamani kwa robo moja tulikuwa tunaweza kupata wagonjwa 3,000. Sasa tunaenda wagonjwa zaidi ya 10,000 na kitu kwa robo moja.
Hey.
Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka sana. Na hii tu ni kwa sababu ya huduma ya bora ambayo
Ambayo wanaipata.
Inapatikana.
tunaitoa. Lakini bado pia tumeimarisha upatikanaji wa dawa. Kwa sasa tunaamini kabisa tuna dawa, upatikanaji wa dawa nafikiri ni 98% kama sio 100. Hatujapata malalamiko ya dawa, tuna dawa za kutosha. Tunaposema dawa za kutosha, dawa zipo. Kwa hiyo kuhusu dawa hatuna shida na dawa. Lakini bado pia kama nilivyosema, maendeleo mengine, wamama wengi kutoka wilaya za jirani wanakuja kujifungulia kwenye kituo chetu. Kutoka Misenyi, Bukoba DC, Muleba, wote wanakuja hapa. Wanapata huduma kujifungua bure. Inawezekana changamoto wanazozipata huko kwenye mawilaya wao, lakini wanapata huduma bure. Lakini bado pia tunafanya huduma za upasuaji kama nilivyosema, hizi huduma zinatolewa bure. Wamama wanafanyia upasuaji bure. Wa diwani, pindi tunaanza kutoa ile ward pale kulaza, wananchi walikuwa wanachangia shilingi 10,000. Lakini mheshimiwa diwani akaja akaniambia, hapana daktari, hawa wananchi wetu ni wa kwetu, na kupitia Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinahudumia wanyonge, sasa basi hebu ngoja turekebishe hizi bei, angalau twende kwenye bei ambazo ni stahiki na wananchi wetu wanaweza kuzimudu. Kwa sasa mgonjwa anachangia shilingi 3,000 tu.
Tatu, okay.
3,000.
Safi sana.
Analazwa kwa shilingi 3,000 kwa siku. Kwa hiyo ni maboresho makubwa na inatufanya sasa tumepata wagonjwa wengi sana wanaokuja kupata huduma wa kuhudumiwa.
Kuhudumiwa.
Kwa hilo ni maboresho makubwa, lakini pia kituo chetu kinaendelea kupanuka kama nilivyosema, mpya ya milioni 56 ya usingizi.
Ya usingizi.
Usingizi.
Kwa hiyo bado tunasubiri hiyo mashine itatoka MSD itafika, na hizo tumenunua kwa fedha za kituo milioni 56.
Milioni 56. Congratulations.
Ya, kwa hiyo tuna hiyo sasa tunataka tukiwa tunafanya operesheni zetu wamama wetu wawe salama.
Safi sana.
Ngoja sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanya operation zote hizo na tukapata changamoto. Lakini kwa sasa tumeazima mashine kutoka hospitali ya mkoa, ndio inatusaidia kidogo, lakini sio mpya. Kwa hiyo tunashukuru pia tumepata hiyo mashine. Kwa sasa hivi tunategemea nafikiri ndani ya miezi miwili mitatu tutapata hiyo mashine mpya.
Na mtaalamu.
Na wataalamu wa usingizi wapo wanatosha.
Wapo, safi sana.
Kwa swala mapato tunajitahidi sana, tunaenda vizuri. Kwa sababu kadri mwezi mmoja kwenda mwingine tunaboresha usimamizi. Na hii ndio kwa sababu vituo sasa hivi vinajisimamia. Kwa lazima tuweke nguvu nyingi kusimamia mapato ili angalau kituo kiweze kujiendesha na kutoa huduma zingine ambazo zinatakiwa. Lakini bado pia changamoto nyingine, tuna changamoto ya standby generator. Hatuna standby generator. Na hii sasa mheshimiwa imekuwa kero.
Kweli. Kero kweli.
Na mimi hii kwa sababu umekuja naomba ni address pamoja kwamba tumeshaifikisha sehemu husika. Namshukuru mheshimiwa diwani ameshaifanyia kazi, lakini nyinyi kama wajumbe mkija mkakuta umeme umekatika na huduma ziendelee, mwe mnajua kwamba hatuna standby generator.
Na ni shida.
Hiyo ni, lakini namshukuru mheshimiwa diwani ameshalibeba kama la kwake na tunaendelea kulifanyia kazi. Changamoto nyingine ni usalama wa kituo chetu. Usalama, unajua kituo sasa hivi ni kikubwa, kwa usalama wetu ni mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mheshimiwa diwani, kama itakupendeza, tulikuwa tunapenda utusaidie kama tunaweza kuzungusha fence ya tofali. Kienda huku pembeni kituo kiko wazi. Na hii pia imetokea juzi, tumepata shida kidogo. Lakini nafikiri mheshimiwa unaelewa.
Kumbe tumevuka malengo na bado tunatamani tuendelee kuandikisha zaidi, kwa sababu sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa upande wa elimu awali, napo uandikishaji unaendelea na unaendelea vizuri, Malengo yetu ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi 70, lakini mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 75 na penyewe tumeshavuka malengo ya uandikishaji kwa darasa elimu awali. Lakini pia kwa upande wa MEMKWA penyewe huwa hatuna malengo na uandikishaji wake wenyewe ni wa kudunduliza. Kwa hiyo watu wanapotokea na huwa tunaandikisha, hatuna miula sana. Wanapofika wateja wetu hata kama ni mwezi wa 6 kwa MEMKWA huwa tunawapokea. Ni tofauti na awali na darasa la kwanza. Kama alivyosema mheshimiwa kwamba mmekuja pia hasa kuona uandikishaji unaendeleaje na changamoto ni zipi. Mimi nimshukuru Mungu sana kwa mwaka 2024 sijakutana na changamoto yoyote ile. Wazazi wanakuja, tunaelekezana, wanaelewa kabisa. Na ndio maana ukija kuangalia awali au ukikumbuka kwamba awali nimesema malengo yalikuwa wanafunzi 80, lakini sasa hivi tuna 95. Hiyo yote ni kwa sababu wanaelewa, lakini pia wanaonyesha ushirikiano na wanaipenda pia shule hii na kata yetu hii pia. Na katika kuipenda kata, nafikiri pia wanajua kwamba hapo huwa kuna motisha. Huwa ikitokea matukio fulani, si watuchangishi wazazi. Mheshimiwa diwani huwa analibeba, tunampigia simu tu kwa wepesi, anakuja anachukua. Sasa inawezekana hiyo nayo inachangia mpaka hata kufikia ile kuvuka malengo ya uandikishaji. Kama nilivyowaambia awali, tumevuka darasa la kwanza, tumevuka, na nina imani na kule patafurika. Nafikiri hiyo inaweza ikawa motisha. Lakini pia niwakaribishe kama alivyosema mheshimiwa kwamba tuweze kupitia miradi yetu muione. Kwa kipindi cha nyuma nafikiri hili jengo mlikuwa mnaliona jinsi ambavyo lilikuwa tofauti, na mpaka hata wakati tunaanza yale mawazo ya kukarabati, watu wengi walijua liwezi kuwa jengo kama hili. Walikuwa wanaliita ni jengo la makumbusho, lakini leo ni vyumba vya madarasa. Hivyo niwakaribishe tu tuweze kuona darasa hilo wakati tunatembea. Tukishamaliza kuona, baadaye pia nitawaambia kwamba jengo hili hapa lilikuwa limekadiriwa liwe la bajeti ya shilingi ngapi, kiasi gani kimetolewa, kiasi gani kimetumika, kiasi gani kimebaki. Au niwaambie kabisa. Okay, jengo yake ya mradi huu ilikuwa ni milioni 69. Milioni 69. Lakini pesa ambazo zilitolewa na hili jengo, kabla ya pesa zilizotolewa, lilikuwa ni mradi wa mkurugenzi na Jambo Bukoba. Lakini Jambo Bukoba wakasema wamekutwa na changamoto ya corona na vita ya Ukraine. Kwa hivyo sasa mkurugenzi kama mkurugenzi na kabineti yake wakaona kwamba kama ni wazo ambalo tayari walikuwa nalo, na wazo lilokuwa nalo awali wao ilikuwa ni kuvunja hili jengo waanze kujidunduliza kujenga vyumba viwili kwanza. Lakini kutokana na WDC kwa pamoja tukiongozwa na mwenyekiti wetu, tukakaa tukawashauri wataalamu, tukawaambia hili jengo linawezekana likaboreshwa au likakarabatiwa kuliko kulivunja na kujenga upya. Na sana kilichosababisha mpaka tuwashauri vile ilikuwa ni kwamba wakilivunja yawezekana taswira ya jengo letu likapotea. Ndio maana tulitetea ili kuweza kumaintain ile taswira. Kama nilivyosema, wataalamu wakapita wakatoa makadirio. Makadirio ndio ilikuwa hiyo milioni 69, lakini pesa ambayo sasa mkurugenzi mwenyewe aliitoa ni milioni 51,378,000, na pesa ambayo imetumika mpaka sasa jengo hili kuonekana na kufikia hapa ni milioni 50,510,310. Hatua ambayo tumefikia ndio hivyo, mtafika mtaona. Kilichobaki ni floor tu, ambayo aidha yeye mkurugenzi kama atataka kuweka ya floor ya sakafu ya kawaida au floor ya vigae, lakini pia labda na umeme sasa. Na umeme kwa kweli, ndugu zangu, naomba kwa kweli mtupe kipaumbele. Unaona kama hivi wingu limetanda, wanafunzi wanapokuwepo darasani tunashindwa kufundisha. Hivi vyumba vya madarasa vyote havina umeme, na bado na vyumba vile kule havina umeme. Na sio kwamba shule haina umeme, ina umeme, lakini ile athari tu ya tetemeko 2016 jengo hili lilipovunjwa ndo tayari nafikiri umeme haukurudisha tena. Lakini sio hivyo tu, kwa mwaka huu tunaamini kabisa tutanunua photocopy machine. Lakini photocopy machine tunainunua, tutaiendeshaje? Maana hata ofisi pale ya mwalimu mkuu haina umeme. Nilikuwa naomba pia hilo viongozi wangu Mlichukua.
Tumekuja kuwasalimia, sawa, lakini tumekuja kukagua kuona ni namna gani mmeweza kujiunga kidato cha si mmejiunga vizuri eh? Si hamna matatizo yoyote eh? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Ukirudi nyumbani mwambie wazazi kwamba amekuja diwani, ametukaribisha kwenye shule yetu ya sekondari ya nini, lakini amesema tutoe salamu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sawa, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kutujengea madarasa haya mkaweza kuyakuta ili kuanza kidato cha kwanza, sawa. Lakini shukurani za pili tumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Steve Kinani, ambaye yeye na yeye ameshiriki kwa kiasi kikubwa kutuletea maendeleo katika shule yetu ya Bilele, sawa sawa eh? Lakini mnanishukuru na mimi diwani wa kata ambaye nimekuja hapa kuwasalimia kwa niaba ya wenzangu, sawa sawa eh? Ninachotaka kuambia kwamba mmefika katika shule salama, muendelee na masomo, sawa eh? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataendelea kuleta fedha kuwalipa walimu na kuleta vitabu na madawati ili nyinyi mpate elimu bora, sawa sawa eh? Na elimu kama mnavyofahamu ni bure, sawa sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio salamu nimekuja kuambia kwamba nimekuja hapa kuwasalimia na kuja kuangalia ni namna gani mmeweza kujiunga katika shule yetu ya sekondari ya Bilele. Nataka niwaambie Bilele iko salama na mtaendelea kupata elimu bora, na kama mnavyoona wenzenu ambao wameweza kufaulu vizuri katika shule hii, na nyinyi mtakuwa ni wanafunzi ambao mtapata division ngapi? Division ngapi? Sisi hapa hatutaki 3 wala 4, tunataka division 1 na division 2. Haya, baada ya kusema hayo na wasalimu sana, endeleeni na shughuli yenu, sawa eh?